Usinipandishe mashetani nakwambia. Umenisikia vizuri?
Panda panda hivi panda.
Umenielewa?
Nini?
Nakwambia hivi, unanielewa vizuri wewe?
Huyu anarudia kwao mwanzo.
Wewe mwanaume wewe. Beba kitaka. Haya, pita hivi.
Unamchelewesha.
Sasa sikiliza nizungumze, mimi ndo majanja sitaki.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Mimi ndo Msukuma nasema sitaki chochote mtaniulie humu ndani, nasema niacheni.
Haya. Utatoka.
Sitaki.
Wewe utatoka hapa kwako.
Wewe unataka kunyoa. Sasa sikiliza.
Wewe sukuma.
Ngoja sikiliza, nakwambia kitu kimoja, ngoja. Na kunyoa hizo nywele zako. Si unaniona mimi nilikuwa Msukuma tena mjinga mpumbavu sana. Ah, kumbe ndio maana mnajifanya wajanja wa mjini kuwaibia watu. Hapo mnavaa manywele mabuyenze. Unaona? Ai, na ndugu wa
Ai!
Shoga, mwacha jite mlokole.
Kwani ulikuwepo na wewe?
Kingwendu.
Halo.
Mambo. Wow. Mzima.
Jamani, jamani, mrembo, jamani, mrembo.
Mzima.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Za siku nyingi.
Nzuri mrembo.
Sijakuona.
Nipo mwenzako. Huyo Msukuma huyo ndo anaingia sasa hivi kutoka kwao Mwanza. Bwana we. Kuna mgeni wangu Msukuma huyu. Mtani wangu. Unajua Sukuma na Wazaramo ni watani wa jadi. Nilikuwa nakwenda sana kwao kuwatembelea, wananihifadhi vizuri, wananipa mikuku na kula.
Ndio.
Sasa hivi nikasema Kingwendu na mimi nikatembelea Dar es Salaam, ni mara ya kwanza sijawahi kufika. Ndio maana yake ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Halo Msukuma.
Lama Misiti Sugar.
Huyu ndo Miss Sugar. Miss.
Misi Sugar.
Ya Misi Sugar.
Wewe nawe usije ukatukana.
Ah, jina zuri kweli.
Ila kwa kweli. Okay, sasa baadaye tuonane, ngoja akapumzike kwanza, kabadilishe nguo, mtoto watu waoge, atulie HB wangu, baadaye mtaongea naye vizuri, sawa?
Nitamleta maskani.
Haina shida. Kwa raha zako.
Karibu.
Asante. Warembo bado wazuri.
Ila bebe nako. Ila kwa kweli. Ila bebe mtani wane, hapa ndo Dar es Salaam utanenepa.
Tamu. Ndio maana unazidi kunenepa tu ndugu yangu na kuna
Nakutafutia mrembo ule mwanangu, utapata raha duniani mpaka utasahau kurudi kwenu. Ila kwa kweli.
Aya, ndugu yangu nashukuru sana.
Karibu mtani wani.
Shoga yangu.
Kwanza tupe habari. Wewe na umbea.
Umbea. Ole wako ukaseme nyumbani.
Na tujaolewa.
Hey, sasa aje mtu akuulize wale wadada waliokaa pale wameolewa?
Ushindwe.
Sema wameolewa uone. Tutakutia mikono. Yaani wewe.
Si mwenyewe kwapi? Usikute hata namba yenyewe anakichukua hapa na rekodi. Hebu shika.
Kwanza niwapeni umbea sasa.
Shika wewe simu.
Mmemuona?
Tuwe muona. Shoga yako ana mawe. Na ule begi.
Hey, katoka Mwanza dada. Shamba. Hivi jioni Kingwendu kaniambia anakuja maskani.
Wewe vile vile konkonko hiyo.
Shoga yangu unaangalia viatu? Che, dada hela ipo. Kitu gani wewe unaangalia nguo? Shoga yangu kwa hiyo ndo hivi.
We mchana mi asubuhi au asubuhi mchana?
Dada, huyu tutampa mchana huyu.
Bingu twapiga danadana.
Ehe.
Mimi wewe asubuhi, mimi usiku. Ah, wewe usiku, mimi mchana.
Shoga tunamwacha Shoga yangu kwa hiyo na wewe jipange dada, vaa upendeze dada, tutoke jioni.
Nyumbani. Shoga yangu umekaa kwa hiyo.
Tunahakikisha Msukuma yule dada akiondoka hapa kaondoka na boxer, kaondoka peku. Tukimwonea huruma, ya tukimwonea huruma sana labda tumnunulie kanda mbili tena za umoja au za bata.
Unatujua unatusikia. Na nimemstiri anione mwanachama mwenzake kuvaa hivi visoksi.
Tena
Ila shughuli yetu sasa.
ataijua. Jamani, naenda kuwahi zangu shughuli zingine.
Shoga yangu tu tunaona.
Enyi walimwengu, naishi kwa nguvu za Mungu. Hata mfanyeje, binadamu watutendea ni wema. Wabaya kweli wabaya, binadamu kweli wabaya. Wabaya kweli wabaya, binadamu hawana wema. Karibu pita, mlango uko wazi, wapita.
Karibu, karibu, karibu mtani wangu.
Wamecha sana.
Karibu, hapa ndio nyumbani mtani, karibu sana mtani wangu. Karibu mtani wani.
Kumbe ndo naishi hapa.
Mtani. Ndio usione labda tunamelemeta, tunajisifu tukuja kule tunashindwa magorofa hakuna.
Jamani.
Uswahilini.
Kwanza hongera sana. Hivi ni jumba la kwako lote?
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Huyu ndo mama yako.
Ah, huyu hapa.
Ndo mke wangu mimi ni cheupe.
Shikamo mama.
Mpokee begi.
Habari za hapa za siku.
Nzuri.
Mupo.
Karibu tupo.
Mwamecha sana.
Mpokee begi.
Karibu.
Twende.
Mwamecha sana.
Fatana na mama yako.
Karibu sana.
Twende mtani wangu. Hapa ndio Dar es Salaam, utapata mengi na utasikia mengi.
Nashukuru sana.
Utakayaona yacha hapa hapa kwa raha zako. Twende mtani wane. Umenipaka misato.
Asante wawe.
Na nenepa Mwanza Sosoka. Ila kwa kweli. Tena huu mji tofauti na kipindi kile. Yaani sio masiala kabisa, mji una watu wake.
Na mimi naona mji unazidi kupendeza.
Yaani mtani wangu.
Niambie ndugu yangu.
Hili ndio jiji la Dar es Salaam.
Nimejionea mwenyewe yani kote uliko nipeleka kule mjini.
Ndio.
Nimeenjoy vizuri. Nimeona magorofa mengi mbalimbali yamebebana juu. Maana mara nyingi sisi Mwanza tumezoea kuona mawe yamebebana.
Umeona?
Lakini nakupia tumezoea kuona Sangara, Kamongo pamoja na Sato. Ila huku kwenu ni kiboko.
Sana. Na ndio maana mimi nimefanya maksudi, nimekupeleka Kariakoo, nimekupeleka Posta, Kigamboni na daraja la Kigamboni.
Ndio. Ndio.
Lakini
Yani nimeenjoy kiasi kikubwa sana na nikasema kwa kweli sasa, kwa sababu huu ndo mji wa Dar es Salaam na nitahakikisha nachapa kazi kweli kweli.
Sasa nikwambie.
Ndio.
Ila sasa mtani nikwambie kitu.
Ndio, niambie.
Hii ndio Dar es Salaam. Ukisikia Dar es Salaam.
Nimeiona. Ndio.
Ukiingia kwa pupa, hii utaondoka na boxer.
Ndio. Nikwambie kitu kimoja Kingwendu.
Utaenda na kilo 2 mtani wangu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Kingwendu.
Ndio.
Mimi kwanza na mwanamke mweupe cheupe nimemwacha kule Mwanza. Siwezi kushoboka na wanawake wa hapa. Kikubwa mimi kilichonileta nitapambana kupiga kazi tu. Umeniona ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hicho ndo nitakachopambana nacho.
Hii ndio Dar es Salaam, unatokea cha mwanamke kule, lakini hapa lazima ushoboke.
Ndio.
Nakwambia kitu. Kuna wanawake hapa wazuri wazuri. Nyinyi Wasukuma mnapenda wanawake weupe.
Hamna, sio Wasukuma. Wewe acha kunichekesha bwana, twende ndugu yangu.
Hey. Ndio nakupa tahadhari. Mtani wane usije ukaleta balaa, ukaondoka kwenu na kilo 2.
Twende.
Una wazimu, let's go my friend. Umeona mwana wane?
Yeah.
Ujiangalie sana. Yaani ukijifanya wewe.
Yaani siwezi.
Haya mamangu, habari za masiku mama.
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hata mimi mama ninaona haki ya Mungu mama una milimeta mama. Ila kwa kweli si mamangu jana lako si ulikuwaje mama yangu jamani mwe. Hey, neno lembo umependeza lemba kama biti shamvi. Ila kwa kweli mama, mama mimi sio mkaaji.
Eh. Mhm.
Mama mimi kwanza nikuulize swali.
Mm.
Kama hujazeeka una kumbukumbu, hebu niambie mamangu, unanidai shilingi ngapi ndani ya kodi ya nyumba? Wewe mama unanidai shilingi ngapi?
Ah! Nakudai kodi ya miezi mitatu. 90,000 miezi.
Mitatu.
Mm.
Kweli una kumbukumbu. Ni vile umezeeka mama yangu, kumbe uko vizuri.
Ah, niko vizuri. Kwa hapa? Ah, nazeeka sura tu.
Basi mama, mimi sipendagi shida wala sipendi matatizo, na nitaka hela kwa muda mwafaka. Wewe mwenyewe unanijua mama yangu, mwenyewe unanijua.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mwenyewe unanijua.
Mm?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ngumu. Hela sasa hivi mama kuipata ni problema.
Eh?
Hii. Tena na mambo ya uchaguzi tena sasa hivi ndio shida tu kushika. Mtume wangu, unaona mama twende mama hesabu vizuri la kusema.
Eh? Yaani Kingwendu umekuwa mwaminifu, unalipa kwa wakati, unisumbui, unizungushi.
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Ah! Mungu akujalie sana.
Ndio inapotakiwa mama yangu, lazima ukiwanga unatakiwa upeleke kodi ya nyumba kwa muda mwafaka. Utapindwa na mama mwenye nyumba na utapindwa na baba mwenye nyumba. Mama we. Huenda ukaishi miaka miwili mwaka mzima bila kudaiwa kwa raha zako, na unaweza ukakopa ukaishi free of charge. Habari ndio hiyo mamangu. Basi mama, mimi bwana sina mengi. Acha nende nikalijenge taifa letu. Nini?
Kabla hujaondoka, mimi nina shida yangu moja.
Ndiyo mama.
Si umeona kwenye korido pikipiki zilizopaki?
Mama nimeziona.
Nilikuwa naomba unisaidie kitu hiki.
Kimoja.
Unitafutie mtu mwaminifu kijana wa kuweza kuendesha bodaboda.
Aha.
Hawa nao waleta siku mbili hawaleti marejesho, hela sioni, uaminifu hawana. Hebu nisaidie katika hili.
Okay, unajua tena watu wao wataalamu humu. Hey, wanakuletea maneno. Wengi wao waendesha pikipiki ni wataalamu. Wataalamu wenzangu hao na wajua kwa ukoko na makamba. Yaani wanakuletea maneno ya Mungu, pikipiki leo, sikupata wateja, maisha magumu mama, changamoto za maisha, pikipiki ziko nyingi, masamani. Ndivyo walivyo. Mama, nitakuletea bodaboda mmoja mzuri, mwaminifu, mwenye hekima na busara, tena ni mwadilifu. Unaona eh? Umenisema vizuri? Mtoto Kisukuma.
Ngosha wewe.
Sawa, wazalamu wanakusumbua sumbua maneno mengi sana. Mama, nitakuletea Ngosha. Huyo Ngosha kia Mungu mtaratibu, tena mwenye heshima zake. Utampenda mamangu, utaona kamboi. Ila ufanye kama mwanao.
Sawa sawa.
Usimgombeze gombeze.
Hamna. Sasa kama naleta hela yangu kwa kama unavyofanya wewe, tutagombania nini?
Maneno ndio hayo. Basi mama, mimi tena niache niende. Usijali mamangu. Mwenyezi Mungu akupe baraka, uzidishie uhai. Uendelee na henga kwa raha zako. Ila kwa kweli mama anamwanya pembeni kama sitimila gari.
Nenda.
Asante mamangu.
Hapa kazi tu.
Habari ndio hiyo. Tunaenda kujenga taifa na tumpe kampani mheshimiwa anachokifanya kikubwa.
Magufuli kifaa kile.
Tusiendelee na mambo ya siasa.
Haya.
Tuachie wenyewe wenye siasa zao.
Haya.
Asante. Haya mama yangu, tena tulikuwepo.
Haya, asante. Lakini Kingwendu, yaani Mungu amjalie. Wapitishi hata siku moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kami.
Mume wangu, vipi tena unatoka hata kodi ya meza uwache?
Nini tena?
Eh?
Jamani.
Na wageni hawa? Na watoto na wageni hivi kweli?
Tume roho yangu.
Baba ngwati ngwati vibaya hivyo.
Jamani.
We unatoka mtu mzima unakwenda unakokwenda unacheza kamari.
Bahati
Watoto.
si
Aka samani. Kullu duara dawa.
Najua.
Sasa vipi hujaacha kodi ya meza na kila siku unanijazia watu unanijazia wageni, kwani vipi?
Nimejisahau.
Ah, samahani baba.